Yes.
Na kimwili unapenda mwenye muonekano gani?
Ai, I'm handsome.
Handsome. Utajuaje ni handsome?
Yeah, yeah, handsome. Eh?
Handsome, mimi nitajua kwa sababu handsome mtu yote ni handsome. Au kuna Okay.
Asi unajua kipenda cha roho. Kwa hiyo mimi najua, kwa hiyo handsome anakuwaje.
Ah, okay.
Unaweza ukamwona kijana mzuri lakini simpende na nikamwona sio handsome.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi najua handsome
Sawa sawa. Awe handsome. Kwa hiyo handsome ya kwako wewe ambayo wewe umeifeel.
handsome ya kwangu.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa. Mwaka
Awe pia na anajishughulisha. Unajua eh?
Yeah.
Sio kukaa tu kwamba mwanaume amekaa tu, anajishughulisha, anaingiza kipato chake, ya na Mungu atatubariki.
Oh yes. Ndio ndio. Muhimu sana jamani wanaume.
Sana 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 sana.
Yupo hayupo?
Yupo.
Yupo. Mmesikia jamani? Yupo.
Yupo.
Na hatutaki kumfahamu sana eh?
Yeah, yupo.
Yupo.
Na Mungu anamjua, yeye peke yake anamjua.
Okay. Mwanaume ambaye anaenda kumuoa Neema George yupo.
Yupo.
Ni mwaka huu au mwakani?
Ah, mapenzi ya Mungu. Yeah, siwezi kusema, naweza nikapanga mimi mwaka huu lakini mapenzi ya Mungu hayakutaka mwaka huu.
Mapenzi ya Mungu. Oh wow. Ndio.
Kwa hiyo ikatokea la kutokea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo muda wote tu watajua na wataona.
Okay, sawa. Najua kuna yale mawasiliano hata kama kabla bado ya ndoa mnakuwa mnazungumza, anafuatilia nyimbo zako, unachokifanya.
Yes.
Pengine ana support yoyote kwenye kile unachokifanya.
Sana.
Wow, wow.
Sana.
Safi sana. Okay, una mtazamo wowote wa kutoka nje ya taifa letu la Tanzania?
Upo kabisa Boni, kwa sababu unajua mtu inabidi uone mbali, uone mbele.
Okay. Oh yes. Kuna mtu aliniambia ana mpango kabisa wa kuimba nje ya nchi. Sasa okay.
Yani yeye na muonekano wake kwamba ameonelea nini, kwa nini hajataka kwenda nje ya nchi, na yeye pia ana mtazamo wake na pia unambariki yeye na wengine.
Oh. Sawa sawa. Wow.
Kwa hiyo mimi na mtazamo wa kufika nje ya nchi na kwenda mataifa mbalimbali, kwa sababu neno linasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, si ndio?
Okay. Oh yes.
Kwa hiyo mimi nataka niende ulimwenguni mote kupitia uimbaji wangu, watu wabarikiwe, watu wamuone Mungu, watu wafunguliwe sehemu zote, sio niishie Tanzania tu.
Oh yes. Amen. Amen. Okay.
Nitaenda mikoa mbalimbali ndio, lakini nataka nitoke pia nje ya taifa la Tanzania.
Hilo taifa kubwa ambalo unalitazama sana kwa macho ya nyama ni lipi?
Taifa kubwa sana.
Unalitazama unasema sasa ngoja nianze na hapa.
Mimi
Tuachane na yale ya kiroho kwamba Mungu atakuonyesha wapi.
yes.
Kwenye macho yako ya Neema George.
Yeah.
Ni taifa lipi?
Mimi kiukweli taifa lolote ambalo litakuwa la kwanza kufika ni kubwa kwangu.
Yes. Hakuna ambalo umewaza kwenye akili zako.
Hapana.
Okay.
Yote.
Sawa. Kila taifa lina tamaduni zake. Na kuna namna ambavyo muziki kama muziki unajua kabisa nikiusikiliza inatambulisha South Africa, inatambulisha Nigeria, inatambulisha USA wapi. Kwa upande wako wewe nikikuuliza hii Tanzania tunatambulika vipi kwenye muziki wetu wa Injili?
Utambulikaje?
Kwenye zile melody. Kwa mfano ukisema ukipiga kwaito unajua inaongelea South Africa, Afrika ya Kusini.
Yes.
Nikipiga sebene naiongelea Congo. Tanzania ni nini? We are talking about Tanzania.
Mimi naona Tanzania tunaimba nyimbo zote.
Mnaimba nyimbo, yani hatuna ladha moja.
Yeah, nyimbo zote. Yeah, hatuna ladha moja.
Ah, okay.
Kwa hiyo Tanzania tunafahamika. Kwa hiyo unajua huyu Mtanzania akiimba Kiswahili vizuri, unajua ni Mtanzania.
Ah. Okay.
Lakini mimi ninavyoelewa hatuna ladha moja kwamba hii ya Tanzania anaimba Mtanzania.
Ah, okay. Rhythm.
Hapana. Yes.
Hatuna rhythm.
Yeah, yes.
Kwa nini mna baadhi yenu mna copy nyimbo za nje, mnaziimba kwa lugha ya Kiswahili? Unaona tuko sawa ama
Pia kwa upande mmoja inaweza ikawa sawa, upande mwingine
hapo kwenye sawa sasa pakoje?
unajua inategemea na mtu. Sijawahi kufanya mimi kwa upande wangu, lakini inategemea na yule anayefanya na madhumuni gani.
Okay.
Ni vizuri lakini yeah, kwa sababu ile pia ni moja ya support ya kusupport wenzako.
Unasikia lakini. Okay.
Kwa hiyo unapofanya ile kitu
Yaani mimi nikimkopi Tasha Cobbs Marekani na msupport Tasha.
kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu ile nyimbo yake unaieneza kwa watu wanaijua. Kwa hiyo ni vizuri na watamfuatilia kwa uzuri zaidi.
Okay. Okay. Tunaichukua hii kutoka kwa Neema George kwamba nikikopi wimbo wa mtu ninakuwa nimempa support.
Yes.
Maana kuna kukopi na kufanya cover.
Yeah, pia kwa upande mmoja Boni.
Unanielewa? Kuna kukopi na kufanya cover.
Yes.
Sawa. Ukikuta wimbo wako unaimbwa sehemu fulani, hiyo hiyo jaribu ni daraja. Utamind ama utabariki lile jambo liende.
Inategemea inaimbwaje, yani kwa
Wimbo wako kabisa unaimbwa vile vile, jaribu ni daraja kwenye chachi fulani, mtu mwingine
anaimba mtu mwingine, anaimba mtu mwingine. Inategemea sasa makubaliano yetu.
hana makubaliano, umemkuta anaimba, haiwezekani.
Kama hatuna yeah, haiwezekani, siwezi kukubalia.
Unachukua action gani unapo